Wachuuzi wa bidhaa ndogondogo na wamachinga eneo la Ubungo Darajani, kata ya Makuburi, jijini Dar es Salaam, wenyewe wamelalamikia kiwango kikubwa cha faini wanazotozwa baada tu ya bidhaa zao kukamatwa na ulinzi shirikishi katika mkoa huo. Tibashima Edward yeye ametembelea eneo hilo na taarifa yake inasomwa na Asia Matona.
Hapa ni eneo la Ubungo Darajani, wanashuhudiwa wachuuzi na wamachinga wakiwa wamekusanyika huku maneno yakiwatoka vinywani mwao. Baada ya muda wanasogelea kipaza sauti na kueleza yanayowasibu, kubwa ikiwa ni kulalamikia kiwango kikubwa cha faini wanachotozwa baada ya bidhaa zao kukamatwa na watu wanaodaiwa kuwa vijana wa ulinzi shirikishi.
Unapofika pale, unapodai mali yako, unawekwa ndani, unapigwa faini 150,000. Na anayekupiga ile faini ni jamaa mmoja anaitwa Mwamkinga.
Ni kwamba kwa mjumla viongozi wameshatutelekeza, hatuna msaada, tunaomba msaada.
Je, nini kimepelekea wafanyabiashara hao kuzungumza mbele ya kamera ya Clouds Habari? Mwenyekiti wao Amini Telagi anabainisha.
Kilio hiki tumekipaza kwa diwani wetu, kwa meya wetu na kwa viongozi wengine, lakini hakuna aliyechukua hatua madhubuti.
Je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kibangu Deusderi Shengoma anazungumziaje tuhuma hizo?
Kwa sababu hata miundombinu ya kwa mfano vyoo na nini havipo. Sasa unaweza ukajiuliza tangu asubuhi mpaka jioni mpaka usiku, na wengine wanatendi hata kukesha, wanajisaidia wapi? Kwa hiyo kwa kweli sio maeneo rasmi ya kufanyia shughuli zao.